Mungu anajua ambavyo maskini unatujeruhi siku hadi siku. Mimi nawaambia vijana wakati wote, tafuteni fedha tena ya halali, utakuwa na heshima. Ukitegemea fedha mke wako au ya nani, itakudhalilisha. Utashangaa unaongea sauti ambayo sio ya kwako. Jamani mama, habari ya leo mama, habari ya kazi mama, dume zima mama, jamani nimekuelewa mama, dume zima. Ipo, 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 ipo. Kwamba wanaume wanakuoa utasahau, kwamba wanaume wanakuoa utakuolea wapi? Utakuolea wapi? Sebule ya nani? Sebule ya nani? Jamani madam, jamani madam, jamani dume zima, madam jamani. Yule bosi wako si ndio mke wako si nani, madam jamani. My madam. Hauta, nakwambia kweli. Lakini ingia sebule ya mtu mwenye hela. Kwanza na mlango wake maalum wa kuingilia sebuleni. Wanamjua tu sauti tu. Unajua. Ndio. Ndio. Tuna kila sababu, Mungu anajua ambavyo umaskini unatujeruhi katika maeneo mengi kabisa kabisa. Hatuhitaji lugha nyingi sana kuuchukia umaskini huu na kumweleza Mungu nahitaji utufinyange kuwa matajiri. Mungu anajua maskini hana kauli, maskini hana maamuzi, hawezi kujiamulia hata maisha yake mwenyewe. Biblia inasema maskini huna maamuzi hata juu ya maisha yako mwenyewe. Maskini huna maamuzi, unaamuliwa na wenye hela. Wenye hela ndio wanaamua utakula nini, utavaa nini, utaishi vipi. Wenye hela utatibiwa wapi? Wenye hela. Kwa hatuhitaji lugha kubwa sana ya kitume ya kinabii, unakwenda moja kwa moja kwa moja kwa moja, Mungu nataka kuwa tajiri. Miongoni mwa sababu ya kuishi maisha mafupi nisifike maisha 120 ni umaskini nilionao. Nahitaji kuwa tajiri, sio mjasiriamali, tajiri. Maana kuna tofauti. Ndio tunaanzia kwenye ujasiriamali sawa, lakini malengo ni utajiri.